Naitwa ni Wakoeli Ndosa, meneja wa kampuni ya mikopo ya Enterprise Finance Limited
Rudi nyuma.
yenye makao makuu kule Dar es Salaam, lakini mimi ni meneja wa hapa Dodoma. Lengo kuu la shughuli ya leo ni tumeleta program ya kutunza mazingira. Kwa kile kidogo ambacho tumepata kutoka kwenye kampuni, tukasema tulete kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Na kuna hii kampeni ambayo inaendeshwa na serikali kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Kwa hiyo na sisi tukasema tusiwe mbali, tuje tuungane na serikali ngazi ya jiji hapa, wala kushirikiana katika hili zoezi. Tunajua sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa na madhara mengi sana kwetu wanadamu. Kwa hiyo tukaona hii programu ya kupanda miti itasaidia kwa sehemu kubwa kuboresha mazingira yetu na hatimaye kupata faida nyingi zitokanazo na mazingira ambayo yameboreshwa. Sio mara ya kwanza sisi tunashiriki kwenye shughuli nyingi za kijamii. Mojawapo ni hii ya mazingira, lakini pia kuna kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara, lakini pia kuhudumia wasiojiweza kwa kuwatembelea mahospitalini na sehemu kama hizo. Kwa hiyo ni program ambayo tunafanya kila mwaka.
Wito.
Sisi tumeangalia kwenye mazingira kwa sababu kwa Dodoma tumeona hali ya mazingira jinsi ilivyo. Lakini pia kuna programu ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Kwa hiyo tukaona na sisi tusiwe mbali kushiriki kwenye hili zoezi.
Kwa majina naitwa Husna Msagati. Kwa kweli nimefarijika sana kuona watu wa EFL kushiriki kwa vitendo kabisa katika uhifadhi wa mazingira, na yote hii kama alivyosema kiongozi wao kwamba wanaenzi kwa vitendo programu ambayo aliizindua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati alipokuwa makamu wa rais wa Dodoma ya Kijani. Lakini pia kuna kampeni ya Soma na Mti ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Jafo wakati akiwa kwenye Wizara ya Mazingira. Na sisi TFS kwa kweli kazi yetu na wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba miti hii inakuwepo, na sisi tunagawa miti bure kwa kila mtu ambaye anahitaji kupanda miti, tunagawa miti bure, na tunachotegemea kwa hii miti tuliyoipanda siku ya leo kwamba hii miti ikue, hii miti itunzwe. Tunajua kwamba adui wa miti ni kukosa maji na adui wa miti pia ni moto. Sasa hivi kipindi hiki cha kiangazi maeneo mengi sana yanaathirika na moto. Kwa hivyo tunategemea kabisa kwamba kwa elimu tuliyotoa mahali hapa, kuna watu wa NEMC wametoa elimu ya mazingira, hii miti itatunzwa kwa kunyeshewa maji, hii miti itatunzwa kwa kupaliliwa na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa wezeshi ili hii miti iweze kukua. Tunashukuru sana EFL, muendelee kuweka programu ya uhifadhi wa mazingira, especially upandaji wa miti kwenye programu zenu kila mwaka ili kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa ya kijani, lakini pia Tanzania inakuwa ya kijani, lakini pia janga la athari za mabadiliko ya tabia nchi tunalifuta kabisa katika nchi ya Tanzania.
Mimi ni Innocent Makomba, ni afisa mazingira mkuu kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Sisi kama baraza kwanza tunashukuru tunapoona wadau wa mazingira wanaendelea kujihusisha na masuala ya mazingira, ya utunzaji wa mazingira kwa namna hii ambayo sasa leo tumepanda miti kwa kupitia hawa wadau wa mazingira katika hii shule ya Kiwanja cha Ndege. Sisi tunasema kwamba juhudi hizi ni kutokana na azma ya serikali ambayo ilitoa tamko kuhusiana na swala la kukijanisha Dodoma, lakini vile vile kampeni ya Soma na Mti. Kampeni ya Soma na Mti ni inaleta tija sana katika jamii, katika swala la utunzaji wa mazingira, kwa sababu mtoto akisha kwanza inamjengea uwezo mtoto wa kutunza mazingira.
Kuanzia akiwa bado mdogo. Lakini pili, ile faida ya utunzaji wa miti anaweza kuiona kadri anavyokuwa na hata anapokuwa yuko uraiani. Kwa hivyo ni kampeni ambayo inatakiwa iwe endelevu mahali popote katika jamii yetu. Lakini pamoja na hilo, tunaona kabisa kwamba tunapokuwa tunatunza miti, tunapanda miti inahitaji utunzaji. Utunzaji wake ni pamoja na kumwagilia. Lakini katika kutunza kumekuwa na mambo yanayorudisha nyuma kwenye utunzaji wa miti hasa hapa mijini. Kwa mfano, ufugaji wa mifugo holela. Hapa tunapanda miti, lakini sasa tutakapokuwa tunaachia mifugo yetu holela, tutakuwa hatuwezi kuyaona matunda ya hiyo miti. Sasa basi, natoa wito kwa jamii tuachane na ufugaji holela. Mtu kama unataka kufuga ng'ombe wako, fuga ng'ombe wako wawili, weka ndani ya zizi, wahudumie hapo ndani, usiwaachie holela, kwa sababu mazingira yetu tunahitaji tuyatunze ili yatu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.